Nimekufuata sasa. Wewe unajitoa akili, nataka nikufundishe adabu.
Oya, kaka jambazi, usinifanye mizimu yangu nikaipandisha. Usinifanye mizimu yangu ikapanda.
We usinitishe. Mizimu gani bwana? Mizimu gani?
Mizimu hiyo mama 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 mama.
Wewe, hebu acha uchizi wako huko. Mimi taarifa zako nishazipata kwa walimu wako kwamba wewe akili yako moja, afu moja yenyewe imekatwa ikabaki nusu. Sikia. Haya, soma maswali yako kwa nguvu, lakini sauti yako isipaze ikatoka nje ya darasa. Nitaonekana mimi ni zero. Sawa eh?
Nimeipenda hiyo.
Baada ya muda majibu yalitoka. Amara akafaulu, akawa mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza ambaye hajawahi kutokea. Amefaulu masomo yote 7, kapata 100 kwa 100. Alimpelekea rafiki yake roboti hongera zake.
Rafiki, yani sijui nisemaje, sijui niongee nini. Yani asante mara asante mara asante. Nimekuwa mwanafunzi wa kwanza kufaulu masomo yote toka shule imefunguliwa. Hakuna mwanafunzi ambaye toka darasa la kwanza mpaka darasa la saba ambaye kashawahi kufaulu masomo yote saba. Ni mimi hapa. Nashukuru sana. Nimefurahi sana kusikia hivyo, na hilo litakuwa jukumu langu kuanzia sasa hivi. Oyo, safi kabisa. Natamani ningekuwa mimi.
Fyonyo, eti natamani ningekuwa mimi. Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Baada ya muda niliitwa shuleni kuulizwa kwamba kuna mwalimu yoyote anayemfundisha nyumbani. Mr. Kisamvu, nimekuita hapa, kuna jambo moja nataka nikuulize kuhusu huyu Amara, kwa sababu amefaulu katika usio faulu wa kawaida, wakati yeye kila siku mitihani yake yote anapata zero. Na kuuliza sasa wewe, je, kuna mwalimu yoyote ambaye anamfundishaga nyumbani huko? Hapana mwalimu, hakuna mwalimu wote ambaye anamfundisha nyumbani. Hata mimi ufaulu wake umenistusha sana. Wakati yeye kila siku ni zero, hana akili yoyote. Inakuwa vipi kafaulu mitihani yote 7? Hapo tu watu wengi walishangaa ufaulu wake. Ilistaajabisha sana. Basi siku zikaenda, Amara hatoki nje kwa kuwa yule mbabe alikuwa anamuonea. Alipochoka akamwomba rafiki yake na akamwambia kwamba mimi nina mtu rafiki yangu ambaye ananionea sana.
Rafiki, ninaona sasa ushaanza kurudia miwani yako eh? Unajua nini rafiki yangu? Mimi na miwani kama macho na kope. Yaani sio rahisi niishi bila miwani.
Oh no, mbona tulikuwa tunaongea vizuri ghafla ukanywea? Kuna shida gani rafiki?
Rafiki, mimi natamani sana kuondoka hapa ndani, hata kama kwenda kutembea nje. Ndani ya miezi 6 nimekaa tu humu ndani. Lakini sasa kuna rafiki yangu mmoja nikitoka tu ananipiga sana makofi. Hata sijui nifanyaje.
Huwa anakupiga sana na kukuonea kisa we ni mdhaifu eh? Aha, sasa nitakusaidia. Naomba nijue huwa anakupenda kukupigia wapi? Anakupiga sehemu gani?
Yule ananipiga sana mashavuni hapa, huku mashavuni, masikioni huku, ananipiga sana rafiki yangu.
Usijali, nitatumia nguvu zangu kukuwekea gadi ya asili. Nitakugusa shavuni hapo anapokupiga. Nitakuwa tayari nimekuwekea gadi. Ganzi. Hapo mtu atakupiga pasipokuwa na mafanikio yoyote. Kisha wapo yeye kila ukimpiga atasikia maumivu.
Rafiki yangu, mbona umenigusa kidogo? Hii itakuwa inaingia kweli?
Hiyo inatosha, kwa sababu nikitumia nguvu nyingi nitakuharibu kabisa sura yako. Kitakuwa chuma cho. Lakini nimekugusa ngozi, ina maana nimetumia vidole viwili tu. Hiyo inatosha kabisa. Baada ya hapo Amara akatoka kwenda kwa rafiki zake. Yule mbabe alivyomuona tu akampokea kwa kofi na kumuuliza,
Kwa hiyo umenipiga ama umenitekenya? Safi sana kijana. Sasa hivi umekuwa eh? Sasa hivi jeuri, si ndio? Chezea kingine ko. Wewe unanipiga makofi au unanitekenya?
Nataka unipige. Ngoja nikuwekee shavu. Piga.
Mama masheta, masheta, masheta.
Nimechoka kutekenya tekenya na wewe. Sasa ngoja nikupe surprise.
Bombo class. Bombo class. Yao yao.
Amara, naomba unisamehe rafiki yangu, kwa sababu sio kwa vitu unavyonikandika. Unanipiga kofi ama unanipiga na zege. Ngoja nikulambe lingine ndo upate majibu kamili kama nakupiga kofi ama nakupiga na zege.
Nisamehe. Amara, Amara, nisamehe rafiki yangu, naomba unisamehe. Bombo class. Nisamehe Amara. Nisamehe.
Wewe, sio kirahisi namna hiyo. Kumbuka mimi ulinibusu. Haya, sogeza domo lako hapo nipige denda. Sogeza domo hilo.
Basi rafiki yangu usiendelee na kupiga hilo busu.
Amara alimpelekea rafiki yake majibu. Alifurahi sana roboti. Amara na rafiki yake urafiki wao ulizidi kuwa mkubwa sana. Ila baada ya siku kupita, wale Wahindi walimtuma rafiki yao mmoja kuja kumfuatilia nani? Yule roboti. Yule roboti alikuwa na GPS. Ina maana alikuwa anajulikana wapi ameelekea. Na huyo Muhindi alikuwa amebeba remote control. Ila ile remote control ilivyokuwa inakaribia pale mitaa nyumbani, yule roboti akawa tayari kishapata taarifa kutokana yeye na remote control inakuwa tayari isha access. Lakini sasa alimwambia Amara,
Hivi unalisikia jina langu jipya huko mtaani? Naitwa Mr. Mbabe Kimbaumbau, kampiga mbabe wa mtaa kibonge.
Safi, hata mimi nimeipenda hiyo.
Rafiki, mbona kama umenyoa ghafla? Kuna tatizo kwani?
Ndiyo Amara, ndiyo. Naona kabisa wale Wahindi wamekuja, kwa sababu naona GPS na ile remote control inayoni control mimi inakaribia. Ina maana wamekuja kunifuatilia. Sina pa kukimbilia, hata kama nikienda wapi watakuja, kwa sababu remote yangu wameweka katikati katika betri yangu.
Sasa inakuwaje rafiki yangu hapo?
Amara, hauna cha kufanya chochote tena, we ni mtoto mdogo sana kwao. Tena kuomba ukimbie mbali sana, usiwepo maeneo haya.
Hapana. Hapana rafiki yangu, haiwezekani niondoke. Mimi niwe katika raha tu, kila siku niwe katika raha tu, unisaidie tu, lakini katika matatizo yako, katika shida zako, mimi nisiwepo. Hiyo kitu hapana.
Hapana Amara, hapana. Najua kabisa jinsi gani unavyohisi, lakini utaingia katika matatizo makubwa sana. Tena ikiwezekana hapa uondoke kabisa, kwa sababu utakuwa katika hali mbaya sana. Lakini nahitaji unisaidie kitu. Naomba unitafutie memory card.
Da, e bwana e. Kwa hiyo babu, hebu niambie, hiyo memory card ilikuwa ya nini? Hiyo memory card kazi yake kubwa, yeye roboti alikuwa na memory card ambayo ni OG, ambayo ina akili zote ambazo unajua wewe, ambayo yeye alitaka kukopi katika memory card ambayo atampa Amara. Kisha wapo hiyo roboti achukue memory card yake ambayo ni OG, amfanyie operation Amara na amweke katika bega lake.
Amara aliweza kufanikiwa kupeleka memory card. Aliwekwa katika bega lake. Baada ya hapo roboti akamwambia,
Lakini inauma begani hapa.
Lazima iume kutokana wewe mwili wako ni wa nyama, mimi ni wa chuma. Lakini endapo itapona hautasikia tena maumivu. Baada ya muda kupona, hapo begani itakuwa ina access, inakuwa ina jiconnect na wewe, kwa kuwa nilipoiweka nimeiweka kwa ufundi sana. Kingine, mimi nahitaji ukimbie kwa sababu Hii memory card ambayo umeniletea itakaa ndani ya dakika 15. Nitakuwa nimezima, nitakuwa kama doli tu. Kwa hiyo naomba ukimbie kama yule Muhindi au Wahindi kufika hapa.
Rafiki.
Najua jinsi gani unavyohisi, ila pole sana. Hata mimi nilipenda kuendelea kuwa na wewe.
Vipi tena? Mbona kama umestuka hivi?
Zimebaki dakika 7 tu yule mtu kufika hapa. Pia zimebaki dakika 2 tu mimi kuzima kuwa kama mdoli. Hivyo naomba uondoke.
Ah, muone vile kaishiwa hata nguvu ya kuuliza maswali. Ehe, endelea. Ehe, ikawaje?
Babu, inanitia huzuni mwisho huko. Wewe acha tu. Yaani mimi nimehuzunika sana sana sana. Ila sina budi, uvumilie tu mjukuu wangu. Ngoja tumalizie hadithi yetu tukalale. Baada ya hapo yule roboti alizima. Amara anaondoka wakati roboti wake rafiki yake amezima. Roboti wewe, wewe, we mbaya kabisa wewe. Tumeshindwa kupambana mpaka umezima kabisa. Eti memory card yako umenipa mimi, afu wewe yako imekufa. Nini sasa unachokifanya?
Basi Amara akaondoka na kuacha roboti yake amezima. Baada ya muda fulani, yule Muhindi alifika maeneo hayo.
Nei, nei ha mi le ha ya. Mi, nei, nei. Nei. Ina maana hiyo memory card ambayo wamewekewa Amara na roboti mpaka leo inafanya kazi.
Ndiyo, inafanya kazi mpaka leo. Mi mjomba wako nilishia darasa la 4 hiyo hiyo. Toka darasa la 5 nikaajiriwa katika makampuni makubwa ya Wahindi. Ndio mpaka leo najenga maroboti wengine.
Oh, wow, nimeipenda mjomba hiyo. Ina maana hapo na miakili kama yote.
Wewe, hebu nenda kalale huko usiku.
Hapana babu bwana, mi naomba unihadisie tu stori nyingine.
Ah, unasema?